Nafikiri naenda kukutana kwenye hii dabi. Ni dabi nyingine yenye uzuri na ubora. Tunahakikisha kwamba tarehe 8 tunaenda kutetea nafasi ya kwanza, tunaenda kuhakikisha tunaenda kutetea ubingwa wetu. Ndio safari ya matumaini inaanzia hapo. Lakini pia hakuna kitu kizuri na raha ukimpiga mtani wako ambaye anajiita mtani wako, ukimpiga kuna raha yake sana.
Kwa hiyo una uhakika kwamba lazima umpige mtani. Na ikumbuke mechi iliyopita ile ambayo mlifunga goli moja, alikuwa amekaza sana, ila kwa bahati nzuri mkapata goli. Je, ile alivyokaza, uone kama inaweza ikaleta changamoto kwamba mtakuwa inaweza ikawa kuna ugumu wa kupata pointi 3 siku ya tarehe 8?
Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho watu ambao hawajui. Simba kwa Yanga hajai kazi. Simba kwa Yanga siku zote ni underdog. Ndio mtu pekee ambaye kwenye ligi kuu tumempiga mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote inayoshiriki ligi kuu. Yaani ukichukua sasa hivi tuna timu 16 zinazoshiriki ligi kuu, sio? Katika timu 16 zote aliyepigwa mara nyingi zaidi na Yanga ni Simba. Na ndio maana tunasema hivi, huyu anaenda kufanya muendelezo wa kupokea kichapo kutoka kwa Yanga. Si miaka mingi, simuona tumemburuza goli 5. Miaka michache tu, msimu uliopita 2023 tumempiga goli ngapi?
5.
5. Na akachangia sisi kuwa mabingwa. Kama mnakumbukumbu vizuri, tulimpiga goli 5, tukamrudia goli 2, akachangia pointi 6, tukahakikisha sisi tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo yule ni daraja letu, ndio sehemu ambapo tunavukia sisi kwenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo yeye anaenda kutuhakikishia kwamba tarehe 8 sisi natakiwa tuwe mabingwa wa ligi kuu. Hana jeuri.
Ndio ile mechi iliyopita walisema kwamba bado wanajenga timu, alafu sasa hivi wanasema washajenga, wamejipata. Je, uone kutakuwa na ugumu kwenu kupata pointi 3?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua wanakuwa kila siku wanawadanganya mashabiki wao. Na siku zote nishawaambia wale, ile timu ile niite sio timu sio klabu, nyinyi waandishi mnazoea kuita klabu klabu. Ndio maana mimi ninawaambiaga kila siku kama wana akili timamu wajitafakari. Ile klabu yao ile wakipiga hesabu, yani wajumlishe mali zote walizonazo, thamani yake haiwezi kufikia ndevu zangu hizi. Ndevu zangu mimi Uchebe Yanga, ndevu zangu za mimi Uchebe Yanga zina thamani kuliko klabu ya Simba. Mimi nakuhakikishia, na sio kwa nani, na ndio maana nilitaka nikuambie kitu kimoja. Sisi wana Yanga tuna mashabiki na tuna wanachama. Ila wao wanamiliki mashabiki tu, hawana wanachama. Simba tumeelewana? Wanamiliki mashabiki, hawana wanachama. Timu ya taifa inamiliki nini?
Sema wewe kama mashabiki hao ni wanachama.
Timu ya taifa inamiliki nini? Timu ya taifa inamiliki mashabiki. Na ndio maana hakuna sehemu ya kutolea maoni. Ifanye vizuri, ifanye vibaya, ndio taifa lako. Umeelewa? Lazima ukubali kupokea. Na ndivyo ilivyo kwa ndugu zetu hawa. Ifanye vizuri, ifanye vibaya, lazima waisifie tu. Ndio taifa, ndio timu yao. Umeelewa?
Ni kama timu ya taifa.
Ni kama timu ya taifa. Iwe imefungwa, iwe imeshinda, lazima wabaki kwenye maumivu hayo. Kama imeshinda watasema wao, kama umeme umekuja. Ikifungwa ndio kama hivi unasema huu, maana umeme umekatika. Sasa ndio maana nawaambia kwenye hii game ya tarehe 8, tumeshawapiga mara 4 mfululizo. Kama tumewapiga mara 4 mfululizo, nini kinafuata? Huyu ni mgonjwa aliyeandikiwa dozi na daktari kwamba dozi yake inatakiwa anywe siku 7. Baada ya siku 7 inatakiwa arudi kumuona nani? Daktari. Sasa anarudije? Tarehe 8 ni siku ya 5 kunywa dozi yake. Anakuwa amebakisha na siku ngapi?
Mbili.
Siku 2. Umenielewa? Kwa hiyo akimaliza hizo siku 2 ndio ataruhusiwa kumuona nani? Daktari. Lakini kabla hajatimiza hizo 7, unarudije kumuona daktari? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo asije akaanza kusema kwamba anakuja na matumaini ya kuhakikisha anatufunga sisi wanayanga. Hiyo biashara haipo.
Ni kwamba wamepania hii game kwamba wapate point 3, na hii game ukishinda inawahakikishia kuwa mabingwa, na mkishindwa hii game mtawapa nafasi Simba kujikongoja na wenyewe kuweza kuwa mabingwa. Sasa huoni kama kutakuwa na ugumu mkubwa sana kati yenu na Simba?
Ndio maana nimekwambia kitu kimoja. Hivi hiyo nafasi ya kumruhusu Simba tufunge sisi wana Yanga anaitolea wapi? Na sisi hiyo nafasi hatuna. Lengo ni moja tu, tumfunge yeye, tuwe na gap la pointi 4 ili tuwe tumejihakikishia safari yetu ya kwenda kufanyaje? Kutoa ubingwa. Mpaka sasa hivi ukiondoa Kipolo tunakuwa tunamzidi pointi 1.
Moja.
Tukimpiga tarehe 8 pointi 4. Umeelewa? Kama tunakuwa tuna gap la pointi 4, tunakuwa tumesalia na michezo 7 mikononi. Kwa hiyo tushindwe kuhakikisha michezo 7 iliyobaki tunahakikisha tunafanya vizuri na kuhakikisha tunakuwa mabingwa mara 4 mfululizo. Why? Why? Na ndio maana nataka nikwambie, iwe jua iwe mvua, lazima wataoga pale.
Wataoga mangapi?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na ninawaambia mnaweza mkahisi masiala, na maanisha kweli kweli. Mmemwona Stephane Aziz Ki, mwamba wa Kadugu. Mimi na binafsi huwa namuita Traore kwa sababu ya sifa ya mpira alionayo. Umenielewa? Hakuna namba 10 nyingine ukimwondoa Faisal Salum kutoka Azam, hakuna namba 10 nyingine. Sijui kama naeleweka vizuri. Hakuna namba 10 nyingine ukimwondoa Faisal Salum anayeweza kuifikia rekodi ya nane ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye amepewa nafasi ya kwamba namba 10 itumikie tunavyotakiwa. Anapika kweli kweli nafasi, anafunga, anatengeneza assist. Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye kwenye klabu yoyote anakuonyesha kitu ambacho mwanachama au shabiki au mpenzi wa mpira utakihitaji. Sasa nataka niwaambie, tarehe 8 mwezi wa 3 Stephane Aziz Ki anaenda kumpa zawadi Mavunde, Mheshimiwa mbunge Mavunde. Unamfahamu? Mavunde unamfahamu? Ana zawadi yake hiyo tarehe 8 mwezi wa 3. Zawadi hiyo anataka kumpa mpira. Happy birthday yake Mavunde ilikuwa juzi. Stephane Aziz Ki amempromise tarehe 8 nakupa zawadi yako happy birthday. Anaenda kumpa mpira wa NBC. Ana maana anaenda kutafuta hat-trick nyingine ya pili.
Dabi.
Hat-trick, yes. Umenielewa? Ni dabi ambayo itaenda kuleta maajabu makubwa. Inalalisha hat-trick. Sasa Stephane Aziz Ki ana goli 3 hiyo tarehe 8. Sijamtaja Prince Dube, sijamtaja Clement Mzize, sijamtaja Pacome Zouzoua, sijamtaja Max Nzengeli, sijamtaja mtu mwingine huku nyuma na uchu sana na magoli, mpaka sasa hivi ana goli 4. Unamjua?
Watajie?
Anacheza safu ya ulinzi. Ana goli 4. Ana goli 4 na anafanana na mastreka wao. Unamjua?
Watajie?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Napendaga kutumia sana kodi. Alisafiri kutoka Zanzibar na akatembea juu ya maji. Huyo mwanajeshi akaja kutua kwenye ardhi ya Tanzania na akatua Dar Young African. Umeshampata?
Watakuwa shampata.
Umeshampata?
Watakuwa shampata.
Mwamba mwenyewe Baka. Yule mtoto achana naye. Sasa huyo bado sijakutajia kwamba anataka kitu gani hiyo tarehe 8. Lakini pia wamemsema vibaya sana, wamemchafua vibaya sana, na amesema mimi nataka niwaonyeshe furaha yangu tarehe 8, kwamba mimi ni kiumbe chenye furaha zaidi kuliko kiumbe chochote tarehe 8. Unamjua huyo? Unamjua?
Watajie?
Triple C. Triple C inaenda kufanya maajabu kweli kweli tarehe 8.
Si.
Sasa mimi nataka niwaambie kabisa, kama wao wanajiamini, wanaona wanaweza kushindana na Yanga, walete timu tarehe 8 uwanjani. Kama wanajiona wao wanajiamini, wana uwezo kushindana na Yanga, walete timu tarehe 8. Kitakachowakuta ndicho watakachorudi kusimbia. Na kitu ambacho nimekifurahi zaidi, Arajiga. Asiyemtaka kaja. Asiyemtaka kaja. Arajiga. Mohamed Mkono. Afu huko juu kuna yule nani anaitwa jina linatoka. Anaitwa nani yule mwamuzi wa upande, mwamuzi namba 2 anaitwa nani? Kuna Arajiga kati, Mohamed Mkono, na huku juu nimemsahau kuna refa mmoja watamfuatilia.
Watazamaji watamfuatilia.
Hiyo siku mimi nawaambia, na wenyewe wamemtukana mengi sana kwenye dabi ya Azam. Licha kuwabeba kwamba ilitakiwa wafungwe 3-2, akawanyima penalty Azam, lakini bado wakamwona yeye ni takataka. Wasiyemtaka kaja. Sisi wanayanga tunampenda vibaya mno Arajiga. Mwamba Pilato mwenyewe aliyepewa mamlaka na Mungu ya kuhukumu watu ambao wanafanya makosa ndani ya pitch. Tarehe 8 anaenda kuzungumza pale. Na hiyo siku kukwepa kwao na kupona kwao, wasilete timu uwanjani. Kama wataileta timu uwanjani, haki ya Mungu, wakipigwa chache 6.
Sita.
Wakipigwa chache 6. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Sisi ni watu wa mpira, tunafuatilia mpira.